Ulize kitu. Mara ya kwanza uniambia kwamba mume wako ameenda mjini, si ndio? Alivyoenda mjini, uniambia alikupa shilingi ngapi? Kaja na shilingi ngapi kutoka mjini?
50,000.
50,000. Sasa ndio maana nimekuja sasa kukupa, yani kukupa ule ukweli sasa wa mume wako, ndio ujue kwamba mume wako hakupendi. Deni la maiti. Mume wako sasa ni mwongo, cha kwanza. Alafu mume wako jinsi alivyoniambia mimi, yani wewe kama vile unajipendekeza tu. Sasa kwa taifa yako sasa hajapata 50,000. Kapata laki hizi? 300,000. Oho, kaga hivyo hivyo na ujinga wako. Mwenzako.
300,000.
Sasa mimi kwanza nikwambie, baada ya mimi kumuona kupata 300,000, huwezi amini mimi kanipa 5,000.
Bibi yangu hilo.
Ndo mie, mwingine photocopy.
Kanirudishia 5,000 yangu ile makosa nilompa ile, kanirudishia 5,000 yangu ile ile kanirudishia. Alipokuwa mume wako ana roho mbaya. Mimi nikasemaje, nikapokea, japokuwa nimelalamika, nimemsema, nikamwambia kila rafiki yangu Janjala, unanipaje 5,000 wakati mimi nilikupa 10,000 na nini, unanipaje hela ambayo haina hata riba? Na mara kwanza nakumbuka aliniambia, bwana, ukinazima 5,000 nikitumia kama nauli kwenda ya mjini, baadaye nikifanikiwa kupata nitakupa riba.
Yaani baby, huwezi kuamini. Umeona katika mtaa wetu hakuna mademu wazuri kama wewe. Yaani wewe ndo nambari moja.
Mwongo.
Eti unacheka.
Yaani kwa kweli siamini macho yangu. Yaani mimi kwa kweli sijui kama nimepata bahati. Tuache. Mimi mwenyewe nakupenda sana. Sio kwamba nikupendi, yaani nakupenda, yaani sijaona mwanaume mwingine.
Yaani hapa nimeshukuru tu hela yako wewe ulionipa ile 50,000 yako, ndo afadhali imenisaidia, lakini mume wako ana roho mbaya kabisa, nikwambie kitu.
Ila tu nataka uniahidi kitu kimoja. Nataka ufanye ima haraka haraka ulete barua basi nyumbani.
Kuhusu swala hilo, ondoa shaka kabisa. Si muda mrefu achia timu nyumbani pale.
Sio unafurahia furahia mimi ninavyokuja naenda nakuja naenda na kurudi. Mwisho yanatokea mambo mengine masuala ya mimba, sasa watu ni yani.
Wewe tena. Baby.
Sasa mimi sitokaa sana. Mimi kilichonileta hapa ni kuja kufuata ile hela.
Basi pole mpenzi wangu, usijali.
Yaani simpendi, unajua simpendi.
Ila yani atakuja kuhadisia kilichotokea.
He. Ndio mimi nikasemaje, siwezi kukaa na dukuduku moyoni. Nikaona ngoja nikutane kwambia bibi tuonane kule tunakukutanaga kule. Na leo tumebadilisha mazingira kabisa ili atake enda kule labda kama wewe achemke. Kukaa ujue kwa sababu mume wako ni ndumila kuwili. Yaani ipo huku na huku. Huko anajifanya nakupenda baby, si nakupenda sana. Nini? Lakini akija kwangu mimi anakupona, na ndio maana akakuficha. Mimi kwanza kaniambiaje unajua? Siri nyingine. Kwanza kwa msiri. Deni la maiti. Ananiambiaje? Mimi nashangaa yule pale nikipata tu viela anakuwa lombolombo sana. Kwa hiyo nimeamua kumficha sasa hivi, nimemwambia tu nimepata 50,000.
Baby. Bwana kusema kweli bana, ile pesa ulionipa bana, kuna sehemu mimi nimeipeleka.
Na hiyo hela jinsi alivyoniambia sasa. Sijui kakwambiaje. Kakwambia kaipataje mjini? Kafanya kazi gani? Maana leo nataka nimwage, nataka nifunguke kila kitu leo nifunguke. Kakwambia kapataje?
Yaani hata sijaongea naye vizuri kuniambia yani kwamba kafanya kazi gani.
Kapata wapi sasa?
Mimi nimemuuliza akaniambia usijali mke wangu, nikikaa vizuri tutaongea. Kwa hata hajaniambia vizuri hela kapata wapi.
Sasa nakupa umbea sasa. Ndio ujue mume wako alivyo mbaya. Yule mume wako sio mtu. Yule mume wako sio mtu. Kuna vitu vyake binafsi mwenyewe kaenda kuuza, alikuwa navyo mwenyewe.
Kuna mzigo nimeagiza, kwa hiyo nilichukua ile pesa yako nikaenda kuongeza kidogo. Kwa ndani ya mwezi, mwisho wa mwezi huu itakuwa pesa yako ushaipata.
Wewe hivi unajua kwamba ile hela ni ya watu? Si nilikwambia kabisa mimi ni kijume nachezesha ile hela. Muda wote anaweza kafuata nani anayepokea hela yake. Sasa mbona unaichanganya?
Lakini baby, wewe mwenyewe fika unajua mimi nakupenda. Mimi mwenyewe najua sipendi kutabike. Kwa mimi napenda unavyofuata fuata unadaiwa. Nalifahamu hilo. Lakini kaa utambue kabisa mimi mume wako. Ndio maana nimekwambiaje? Pesa yako nimeazima mara ndani ya mwezi huu. Mwisho wa mwezi pesa yako utakuwa ushaipata.
Wewe hujui.
Kwa sababu kuna vitu vingine anakuficha kwa sababu wewe kuchukua kama kawaida kawaida, hasa na vitu vyake vyenyewe vya ulisi. Alikuwa anasikia anakuwa kina nini, anakia kitambaa cha kujifunga. Sasa alikuwa na videgani vya mkononi vile vya kulisi na baba yake, kaenda kuviuza kwa wataalamu mjini. Sababu mjini kule kuna wataalamu wengi waganga waganga. Kwa kaenda kuwauzia. Vina gharama.
Kumbe
Unajua vitu vyetu vipewa na wazazi wetu. Unaona kama mimi cha kwangu cha. Usichukulie cha bibi poa poa hichi. Hizi hapa ni ulisi wa wazazi wetu. Hivi vidude vina gharama kubwa, kumpelekea waganga wanajua hizi ni dawa. Kwa mfano kama mimi ya kwangu hapa. Mfano mwanamke ambaye mjamzito anachelewa kujifungua kwa muda mrefu, ukichukua hiyo ukiweka kwenye maji, sawa, maji yake ukiwa unakunywa kwa siku 7, hii inakusaidia kujifungua vizuri, unajifungua salama.
Unajua umenikosea. Nilikuamini ujue. Nikwambia naomba nifazie hii hela na kuja kuichukua muda wote. Sasa iwaje sasa umetumia na yule mtu sasa anaweza akaja muda wote, na ninavyomjua yule anagubu kama ni kama mwanamke. Sitokaa pale.
Lakini baby, sisi binadamu, wewe mfuate mwelekezi ataelewa tu. Ndani ya mwisho wa mwezi huu 99% natoa moja, lazima pesa yako utakuwa ushaipata.
Sasa baby, tusipoteze muda mwingi. Tumeshaongea vitu vingi vya kufanya, cha msingi mimi nimekuita vile baby. Sasa hivi hatuwezi kwenda nyumbani tena. Usiwe hivyo bana baby.
Yaani mudi yote mwishoni.
Hakuna cha muda, hakuna cha nini hapa. Sikia nikwambia kitu baby. Hapa hakuna kwenda nyumbani tena. Sasa hivi mambo yetu yatakuwa ni wapi? Mambo ya kwenda vichakani, vichakani tu. Nyumbani kushakuwa jao, muda wote kazi kati ya timu. Sawa. Kwa hapa tunaeleza mambo ya vichakani tu. Twende kule kwenye midizi.
Ndani ya mwisho wa mwezi huu na imani pesa yako utakuwa ushaipata.
Naomba niwahi nyumbani.
Umekasirika? Baby, baby.
Deni la maiti.
Oh. Mke wangu huyo.
Nani mke wako? Nani mke wako? Mimi ningekuwa mkeo ungenificha mambo yako?
Mambo gani tena mke wangu mimi nawe kuficha?
Eti mambo gani? Wewe unajua mambo unanificha? Uyajui mpaka uniulize?
Lakini mke wangu wewe una nini? Kuna nini kingine ambacho mimi nimekukosea?
Na zile hela ndani zilizokuwepo za nani? Nafanya usafi, nahangaika na inua inua vitu kufanya usafi, na zikuta hela zote zile. Zile hela ni za nani?
Basi sawa. Mimi naenda kukupa zile hela.
Sina shida na hela zako, kaa nazo, ungekuwa una nia kunipa ungenipa.
Mke wangu. Ngoja nipe umbea chika. Mteke. Limenuka huku. Yaani huku limenuka, limenuka. Bwana Njanjala na mkewe. Nimekuta bondeni huko anakulima mchicha. We bwana we, ugomvi unaambiwa, unaomba sijui bwana Njanjala sijui kaficha hela, sijui kaficha hela, mkewe kaiona. Basi sijui kama patakalika leo huko nyumbani. Kwani uko wapi? Tatizo unazurula sana bwana Mteke, unazurula sana. Unasema umekosa mambo. Lakini usijali kwa sababu mimi nimeyapata. Yote nitakufikishia. Kama unavyojua, yaani ungekuwepo leo. Hapo ndio iko hivyo. Lakini nilivyomsikia mke wake anamwambia kwamba mimi sio mke wako. Kamkataa.
Umbea wote mimi nitakuja kukupa. Basi sawa, basi sawa, makini sije nikazidisha sana umbea na mimi nikakuta hapa nikapigwa mikofi bure.
Mke wangu. Mke wangu. Kwa hiyo ndo naondoka?